I wash my body and after I go to school. Thank you very much.
Bonjour chers parents, je vais vous présenter les jours de la semaine en anglais. The day of the week: Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday.
Bonjour chers parents, je vais vous présenter les 12 mois de l'année en anglais. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December.
Bonjour chers parents, nous voulons vous présenter un petit dialogue en anglais. Good morning, my friends.
Good morning, Joe.
How are you?
I'm okay.
Where do you going?
I go to church.
I okay, see you, my friends.
Okay, see you.
Bonjour, chers parents. Je vais vous présenter les nombres de 0 à 20 en anglais. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 50, 60, 70, 80, 90, 20.
Bonjour, chers parents. Je vais vous présenter les verbes faire et les verbes avoir en anglais. Les verbes faire. I do, you do, he do, he does, she does, we do, you do, they do. Les verbes avoir. I have, you have, he has, she has, we have, you have, they have.
Bonjour chers parents, je m'appelle Daniel. Nous quatre, on va vous présenter un poème en anglais. Poems. Dear Pastor, dear Christians, dear visitor, girl and boy, father and mother, good morning.
We are your children and we are your very happy today. We want to say a big special thank you to our dear pastor.
This holiday, you help us learn many new things. We learn to cook some food, we learn to speak English, and we have so much fun. Thank you for loving us, thank you for supporting us, and thank you for loving us grow.
We pray that God bless you, give you joy and strength, so you can keep helping more children like us. We love you and we say thank you very much.
Bonjour chers parents. Je vais vous présenter l'alphabet en anglais. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P,
L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U,
V, W, X, Y, Z.
Asante, tunasema asante. Hii ilikuwa filière ya anglais, alors tunatafuta onesha filière ya pâtisserie, tutawasi nani mupite mbele. Mupite mbele.
Hapa tuna exemple mbili tu yenye tulipenda tu tuexpose, lakini tulifaa mambo nyingi sana katika colonie. Hapa kuna galette. Galette hii ni galette ya qualité, haiko galette zenye munakula kubarabara. Hata vile gâteau hizi ni gâteau za qualité aussi. Alors hapa tuna mfano wa Biblia. Tuna mfano wa Biblia, tulijenga gâteau kwa kupitia maandiko matakatifu kuonesha kwamba sisi ni watoto wa Mungu kweli kweli. Na galette hizi tutaziuzisha nje. Galette moja ni 100 francs, wazazi mtu support. Galette moja ni 1000 francs, wazazi mtu support na kutuencourager, zitakuwa pale nje na kuzia vile vile watoto. Hata hii gâteau ni gâteau ambayo tulipenda tufélicite wazazi wote ambao waliotumia watoto colonie. Kisha ibada, wazazi wote waliotumia watoto colonie tutaikaa katika chumba kimoja kia Ecodim tukichangia gâteau hii. Na vile vile hii gâteau tulipenda tuipane vile zawadi kwa wachungaji wetu wa kanisa. Tutasi wachungaji RPP na associé wapite hapa mbele tukiwashukuru vile, kwani wametusaidia sana katika siku hii. Kweli kweli tulitafuta kata tamaa, lakini walitutia moyo na kwa maombi yao vile ndio tumeweza maliza na kufikia siku kama na ya leo. Tunasema Mungu awabariki wachungaji wetu. Mpokee hii Biblia kama vile zawadi. Asante. Tunasema asante na Mungu awabariki, kwani à la prochaine, wazazi wetu, tafadhali tulete watoto wetu kwa colonie de vacances, maana tunajifunza vitu vingi sana. Watoto hawa wamekuwa wadogo katika mwaka hii, tulikosa namna gani, ni crise ni nini? Alors Mungu atubariki na tusaidie à partir ya leo tuanze weka hata 50 fois 50 fois ili tufike mwezi wa saba, mwezi wa mnane na tumeneza hata vile cotisation ya kuleta watoto wetu katika colonie de vacances. Asante, Mungu awabariki.
Tuchape makofi kwa ajili ya watoto hawa. Alafu wakati watakuwa nje, tunapomaliza sasa utanunua ile galette ni kusaidia formation ya hawa watoto. Hivi mimi furaha kusema bwana leta ni kusaidia. Hivi ukamate kusibakia hata kusisalia hata moya yenye tabakia mule ndani. Na mimi ndakamata yangu sana ndafika kule hata kama nilishapewa gâteau, mubarikiwe na Bwana. Jambo lingine, poste wakati ilipita bako wanazunguka hapa maliza, lakini balifika hapa bakasema kanisa haiwezi bakia bila formation. Balisema juu ya seja, nasema si hatuna seja kufanya alphabetisation, bakose watu wa mingi ba huku balishakajua kusoma na kuandika, lakini balisisitiza bakasema muulimwengu ya leo kila kanisa ndani ya mji ya Goma lazima tukuwe na formation ya anglais. Benye balikuwa hapa sasa surveillant alifika, mulifata ile hivi tungali tunakipangilia, tutakipangilia, tutakizungumza na wazee wa kanisa. Sasa hivi haitapita mwezi moja kama hatuyaanza formation kwa watu yote tuseme Kiingereza. Poste ilitia mkazo sana juu ya ile, tutakipangilia pamoja na wazee. Mbarikiwe na Bwana, amen.
Asante sana.